لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسل الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله مني ومنكم في محدثات البدع. Ama ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema za amani si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Awali ya yote, napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia ndugu zangu katika imani juu ya swala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamchao Allah tabaraka wa Ta'ala ndio waliofaulu. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa waliofaulu. Ama ndugu zangu, maudhui ya khutba yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia Ibadur Rahman, waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini tuzungumzia Ibadur Rahman, waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini tuzungumzie waja wa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu kuna waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ambao wana hizi sifa mbili moja kwa moja, na kuna mtu ambaye ana hizi sifa mbili moja kwa moja, na kuna ambaye ana sifa moja kati ya hizi mbili. Sasa Ibadur Rahman ni kina nani? Au ni watu wa namna gani? Au Ibadur Rahman? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema Ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawna wa idha khataba al-jahiluna qalu salama. Kwa nini Mungu asema waja wake ni wale ambao kwamba watakapozungumziwa kwa upuzi husema sawa, wakiambiwa jambo wanasema basi inshallah amani itawale. Sasa leo fukida ma yufqadu minan nas, yamekosekana yale yanayokosekana kwa watu, kwa sababu leo wanadamu tumekuwa bora ya wanyama, bal hum adallu, bali hao wanadamu ni kama wanyama, kal an'am, kama wanyama, bal hum adallu. Mungu asema hao wanadamu wamepotea zaidi. Kwa sababu gani? Leo imani imekosekana. Kwa nini amani ikosekane? Kwa sababu tumeacha kuwa waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mja wa Allah ambaye ni muumini, jambo asema innamal amru mu'minu kulluhum khairun, mambo ya waumini ya mtu muumini mja wa Allah, jambo lolote liwe zuri au baya kwake ni kheri. Yaani muumini jambo lolote liwe zuri au liwe baya kwake yeye ni kheri. Kaifa yakunu alkhaira, inakuwaje kwake yeye ni kheri? Sababu zipi zinampelekea huyu muumini jambo hili alilolipata linamtaharisha, linakwaza nafsi yake liwe ni kheri kwake yeye kwa namna gani? Kwa sababu yeye anajua kullu ma yuqiya min qudrati llahi azza wa jalla, kila linalotokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila Wa Ta'ala. Ndio maana akipata jambo zuri anasema walillahi alhamdu, namshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na neema niliyoipata. Akipata jambo baya anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wote ni wa Allah na kwa Allah tutarejea. Lakini pamoja na haya, fukida maarifatillah, kumekosekana kumtambua Mwenyezi Mungu, na ndio maana leo mwanadamu kumuua mwanadamu mwenzake kama wanaua ndege, kwa sababu hana imani. Yaani anamuua mwanadamu mwenzake kama anaua ndege. Kwa sababu gani? Fukida al-iman. Ibadu rahmanu alladhina yamshuna 'anil ardi hauna, waja wa Allah ni wale wanaotembea katika ardhi ya Allah kwa kuogopa. Na sisi kinachotuathiri, hatuhesabu nafsi zetu, tunasubiri zihesabiwe. Hatuhesabu nafsi zetu, tunasubiri zihesabiwe na Allah tabaraka wa taala. Kusubiri ni pale ambapo wewe mwanadamu roho yako itarejea kwa Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa hujajihesabu kwamba vipi mimi nitakaporejea kwa Allah tabaraka wa taala nitamwambia nini Allah tabaraka wa taala, ikiwa nimemdhulumu fulani, nimemkashifu fulani, nimemdhalilisha fulani, nimekula haki ya fulani, nimemsema vibaya fulani, nimemdhalilisha fulani kutokana na jambo kadha wa kadha, na hili jambo unajua hana. Ukishajitizama hivi, basi hapa lazima utakuwa mja wa Mwenyezi Mungu na kiumbe wa Allah uliokamilika. Kwa sababu gani? Utahofia kumuasi Allah tabaraka wa taala. Kuna bwana mmoja anaitwa Ata. Huyu bwana nashaa fi maishatihi bi taati llahi azza wa jalla, aliishi kwa ajili katika maisha yake yote kwa ajili ya kumtii Allah. Alikuwa yeye huyu bwana ni mcha Mungu na anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama yake siku moja akamwambia, ya Ataa, ewe mwanangu Ataa, wewe unaswali kila muda unaswali, na mimi nakufahamu, na katika watu ambao wanatufahamu zaidi kuliko mtu yoyote hakuna kama mama zetu. Kila mmoja, hata mama mwanaye kama ni sara ni mwizi, mama yake akiambiwa mwanao ni mwizi kanibia kitu fulani, mama anayakini kwamba mwanangu kaiba, zinabakia zile huruma za mama kumtetea mwanaye. Huyo Ataa aliishi katika maisha yake mpaka mama yake anamuona mwanaye, anaona mwanangu hajawahi kufanya jambo lolote baya, simuoni kugombana na watu, simuoni kuwakashifu watu, simuoni kudhalilisha watu, simuoni katika mambo mabaya. Akamwambia, mbona mwanangu wewe unaswali sana, ni mtu wa ibada sana, kwa nini unafanya hivi na hujawahi kumkwaza Mwenyezi Mungu? Akamwambia mama yake, mama, huwezi kujua kama mimi ni Allah amenifurahia mimi au hajanifurahia. Angalia namna ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tungekuwa tunajikurubisha kama wacha Mungu hawa wanavyojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi dunia ingekuwa sahihi. Watu wasingemwaga damu, watu wasingeuana, watu wasingekashifiana. Lakini leo tumekuwa kama wanyama, tena bora ya wanyama. Leo mtu kumchoma mwenzake kisu ni kitu cha kawaida. Huyo bwana mama yake akamwambia, Allah mwanangu akudumishe, Allah akudumishe katika kheri hizo unazozifanya. Tunarudi kidogo katika zama zetu, katika kipengele hiki. Leo mwanao akiwa anaimba muziki, ni msanii, ni mtu anayefanya vitu ambavyo havimridhishi Allah tabaraka wa taala, wewe ndio unamsifia na unampa cheo. Ukisikia mwanao, ule mwanao skuli, mtoto wangu skuli ni dansa huyu, ana dansi skuli, ndio dansi wanamtegemea, wewe unafurahi. Mwanao katika ukata viuno skuli anaongoza, wewe unafurahi. Lakini angalia mama huyu akamwambia mwanaye, Allah akudumishe katika kheri yako. Leo kuna baadhi ya watu, kuna bwana mmoja Allah mhifadhi na Allah ampe Alimwambia mwanaye, mtoto wake alikuwa yuwapenda sana madrasa, yuwapenda sana kusoma Qur'ani. Yule mzee, mimi ninachoamini, hajafikiria kwamba kuna siku atatoka katika huu ulimwengu wa kidunia. Hilo alikuwa haliamini. Yule mzee akamwambia mwanaye, wewe unapenda sana kusoma Qur'ani, mimi sitaki usome hii Qur'ani, utakuwa ombaomba wewe, utakuwa ombaomba. Maana yake walimu wa madrasa ni ombaomba, hawa ni ibadu rahmani. Wamkataza mwanaye asiende madarisi. Leo ni wazazi wangapi wanawakataza watoto wao kutokwenda madrasa? Ni wazazi wangapi wanakataza watoto wao kusoma dini? Waambia ukisoma dini utakuombaomba. Sasa amani itakosekana wapi? Hebu niambie sehemu gani katika kifungu miongoni mwa vitabu, ukitaja waandishi wa vitabu Tanzania, ni nani aliyeandika kwamba katika haki za mtoto, katika haki za wazazi, mzazi ana haki, ana adabu 12 atakiwa afanyiwe taadhima. Katika adabu 12 ukikosa moja unaenda motoni. Hakuna. Hizi tunazipata madrasa. Madrasa ndio mtoto ataambiwa mzazi wako kuna amri 12 za kumheshimu mzazi wako. Amri 12, ithna ashara adaba, adabu 12 za wazazi. Akitoka fasli la awali ila thani anaambiwa adabu almuallimu 13, adabu za mwalimu ziko 13. Sasa leo angalia, kuna mtu mmoja alitengeneza mazingira mpaka leo kunakosekana waja wa Mwenyezi Mungu. Mazingira gani huyu mtu aliyatengeneza mpaka leo amani inakosekana, watu wanaacha kuheshimiana, watu wanauana kama mbwa? Alitengeneza kitu gani ambacho mpaka leo kinaathiri ulimwengu? Ulimwengu huu unaathiriwa na nini? Ni kutokana na hiki kitu ambacho huyu bwana amekitengeneza. Ni kitu gani? Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bi dhikri al-ayati al-hakim. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Innal hamdalillah nahmaduka ya rabbi wa nasta'inuka ya rabbi wa nastaghfiruka ya rabbi, amma ba'd. Ama ikhwati fil imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema za amani si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Malizia hotuba yetu ya pili biidhnillahi tabaraka wa taala, nikiendelea kukumbusha ibadu rahmani, waja wa Mwenyezi Mungu walivyokosekana. Namalizia hutuba kwa kuelezea waja wa Mwenyezi Mungu walikosekana vipi, kitu gani kilitengenezwa. Ni yule mtu ambaye alisema kuna elimu dunia na elimu akhera, na hii ndiyo sababu iliyofanya mpaka leo tuko katika hali hii. Huyu bwana aliotengeneza kauli hii ndio aliofanya mpaka leo hii ulimwengu uko katika mazingira mabaya. Mtoto anaambiwa ukienda madrasa unasoma elimu ya akhera, ukienda skuli unasoma ilmu dunia. Hapa ndio leo unakuta mtu anaona kumuua mtu kwa ajili ya kutetea cheo chake au wadhifa wake, yuko tayari amuue mtu kwa sababu ya kutetea nini? Wadhifa wake, kwa sababu alishaambiwa ukisoma elimu skuli umesoma elimu a dunia, ukisoma madarisi umesoma elimu akhira. Hapa ndio waja wa Mungu walikosekana. Nikimalizia hutuba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha ili tuwe waja wake, na tunaomwabudu Mwenyezi Mungu lazima tuwe na maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, leo wewe umeambiwa alqatilu walmaktulu fi nnari, atakayemuua ndugu yake aliyeuliwa au atakayemuua ndugu yake, man katala mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam, yoyote atakayemuua ndugu yake kwa makusudi kabisa, makazi yake ni motoni. Wewe utaua? Huwezi kuua, huwezi kuua kwa sababu tayari hofu ya Allah amekataza. Allah ameniamrisha mimi kufanya ibada, na tumeambiwa yoyote atakayefanya ibada siku 40 ukaswali swala kwa jamaa siku 40, moyo wako unalainika. Hata uwe na moyo mgumu kwa namna gani, utakapofululiza kuswali siku 40 moyo wako unalainika. Yeah. Tumeambiwa man arada dunya fa alayhi bil ilmi wa man arada al-akhirah fa alayhi bil ilmi wa man arada huma fa alayhi bil ilmi. Ukiyataka yote mawili yasome. Sasa umesoma kwamba Qur'ani ndio msingi na mwongozo wa mwanadamu. Allah amekataza kukashifu mtu, Allah amekataza kumdharau mtu, Allah amekataza kusengenya. Ukajua, ukawa daktari. Allah anaamrisha uadilifu, utafanya uadilifu, utafanya uadilifu. Sasa tumetoka, tumekuwa kama wanyama, Allah anatuambia, au zaidi ya wanyama, kwa sababu hatuna maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni wangapi anaweza kufanya fitina yoyote anayoiweza, ili mradi tu yawezekawa mwenzake kuna sehemu yupo katika cheo anataka ile nafasi, lakini kama amesoma kumwogopa Mwenyezi Mungu ataitaka, atasema kufika pale ni kadari ya Allah. Ndio maana Mtume anasema innamal amru mu'minu kulluhu khairan, jambo lolote la muumini kwake yeye ni kheri. Akiwa na kazi akaikosa kazi, atasema hiyo ni kadari ya Allah tabaraka wa taala, Allah amejalia nikose kazi. Alikuwa hana kazi akapata kazi, sema hii ni kadari ya Allah, Allah amekadiria nipate kazi, lakini namuomba Allah anijalie kuwa mwadilifu, kwa sababu sisi tumesoma elimu ya mazingira tu. Ndio maana plani nyingi, hata ukiangalia wanafunzi kwambia, mimi Allah akinijalia nimefaulu vizuri masomo yangu, yani nataka mshahara wa kwanza nitengeneze maisha yangu, mshahara wa kwanza nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Yani anafanya bajeti hata ile sehemu hajafikia. Lakini kwa nini? Kukosekana ibadu rahman. Waja wa Allah tabaraka wa taala watakapokosekana, ndugu zangu katika imani, kwa hakika tutakuwa tumefata manhaji isiyokuwa sahihi. Manhaji iliyokuwa sahihi lazima tumsome Allah subhanahu wa taala, tumtambue Allah tabaraka wa taala, kwa sababu tukijua kuwa ni dhambi hatutaua, tukijua kusengenya ni dhambi hatutofanya. Na kikubwa ni kukaa na kufikiria kwamba leo Allah amekuacha katika hii dunia, leo uko hapa duniani, kesho utaondoka. Iktasabtu mala, umechuma mali. Je, hizi mali utaondoka nazo? Hivi vitu utaondoka navyo? Je, utaondoka na nini? Na sanda, nguo dhalili. Kwa nini usikubali kuwa mtumwa wa Mwenyezi Mungu? Kwa nini usikubali kuwa mtumwa wa Allah? Tunapingana na nafsi zetu kwa sababu nafsi zetu hazitaki kuwa watumwa wa Allah. Mtumwa wa Allah hatakubali kuua, mtumwa wa Allah hatakubali fitna, mtumwa wa Allah hatakubali kumkashifu mwenzake, mtumwa wa Allah ataisimamisha haki. Tuhakikishe tunamsoma Mwenyezi Mungu kwa namna alivyotuamrisha ili tufikie malengo, na tuepushe kabisa, tuitupilie mbali kabisa hii kauli ambayo inasababisha ulimwengu unaenda vibaya, kwamba kuna elimu dunia na elimu akhera. Kuna Mungu anayemiliki dunia, kuna Mungu anayemiliki mbinguni. Ukizungumza kauli ndugu zangu katika imani, hakika wewe umekufuru, na ndio maana tunafanya ulimwengu unaharibika. Mwenyezi Mungu atuondoshe katika hili la kufanya ulimwengu uharibike kwa kutengeneza matabaka kwamba kuna elimu dunia na elimu akhera. Aliosoma elimu dunia atasema mimi nimesoma elimu dunia, niko lazima nimuue mtu, cheo changu kibakie. Lakini kama umesoma elimu ya mwongozo na elimu ya mazingira, Allah atakukumisha na Allah atakujalia miongoni mwa watu waadilifu. Allah atujalie miongoni mwa watu waadilifu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma arda sayyid Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar Faruq an-Naqi wa Uthman Dhurain az-Zaqi wa arbab al-ilm amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib ar-Rafi' ar-Radhi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونفس أعداءك أعداء الدين واختم لنا منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى.